Isiwe mimi kupata mchumba ndo ndugu wetu kaisha, maana ujue kwamba sisi ni ndugu tena wa kiapo cha damu.
Hiki ni kiapo, kiapo.
Mke wangu mwenzani? Njoo kwanza alafu beba na maji ya kunywa. Vipi lakini?
Ah, si tupo mzee. Yeah.
Kupe story.
Ah, kawaida.
Au vipi?
Yeah.
Vipi tena? Mbona maji unabeba kimasela masela?
Bahati mbaya tu mume wangu.
Kachote basi mengine umpe mgeni.
Ah, hamna, inatosha.
Hamna, inakuwaje sasa?
Hamna, kawaida tu inatosha.
Ah, ndugu yangu.
Hamna, inatosha.
Mbona kama hujapenda hivi kutoka?
Ah, hamna, sijasusa hata nini. Ila inatosha tu.
Sasa achana nayo mama. Nipe story yake.
Ah, kawaida mwanangu. Naona jobu ya jana hii.
Mwanangu chovu chovu, unajua nimepumzika.
Ah, umetisha.
Siku hizi uonekane mwanangu.
Ah, si umeniona jana jobu?
Mimi na maisha yako ya jambo langu wewe sijakuona hapo. Sijakuona hata mchango wako sio unajua.
Ah.
Sijakuona.
Kwenye jambo lako kawaida mwanangu, nilikuwa kijijini. Nilikuwa kijijini kwenye zile mission nilizokuambia. Wewe ndio kilichonifanya mimi nikose. Ila kwa vile umefanikiwa jambo lako, hamna noma.
Nashukuru Mungu nimepita salama. Tunajua jambo lenyewe lina changamoto. Ila kwa sababu mimi nina uzoefu kidogo vitu hivi ni kawaida. Ila kwa nyinyi wageni wageni ndio mnaona kama kuna uzito uzito fulani hivi.
Au sio? Yeah. Sema mimi nilikuja kukucheki hapa. Mimi napita hivi. Sasa hivi bomba mbili. Wewe.
Sasa hivi kawaida.
Ndio siku hizi kutembea mtihani.
Sasa hivi mimi nikijobu kurudi kutulia.
Au sio? Mzee wa bomba mbili huku na huku.
Hamna ndugu yangu.
Ah. Baridi poa poa.
Poa ndugu yangu.
Ah.
Jioni mwenyewe.
Yeah.
Huyu jamaa smart sana.
Mwazani mdogo wangu, unajua mimi siamini kabisa kama mpaka sasa hivi tuko hivi, yani tumekuwa wake wenza, yani toka tumepoteana muda mrefu sana, na sasa hivi tuko pamoja.
Niambie dadangu. Ndio inabidi uamini sasa dadangu, tuko pamoja.
Mungu acha aitwe Mungu kwa kweli.
Unajua hata mimi nilikuwa siamini kama ipo siku moja tutakuwa pamoja kama hivi, maana tumepoteana muda mwingi sana.
Muda mrefu sana. Sana.
Ila sasa ni jambo la kushukuru, sasa hivi tuko pamoja. Ila dada, nilikuwa na ombi.
Niombe.
Maana mume wetu amekaa sana kwako.
Ndio.
Sasa nilikuwa na ombi kama leo unaweza ukaniruhusu aje alale kwangu.
We. Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Ila sio leo. Nilikuwa naomba leo umwache alale huko. Ila kuanzia kesho mimi nitaongea naye na kuahidi atakuja kulala kwako.
Sawa, basi hiyo kesho akija nakaa naye kama wiki, maana mimi si hatari.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Nitavumilia. Sasa nitafanyaje? Na ndio tena ushakuwa mdogo wangu. Tushakuwa wake wenza. Sina jinsi.
Ndio hapo sasa.
Sasa naona muda unaenda. Mume wetu akirudi akute chakula. Kwa hiyo naomba tukaendelee kupika ili akija kila kitu kiwe sawa.
Sawa tu. Tapika ugali, mimi nitapika mboga.
Sawa, haina shida. Ndio nakupenda hapo tu mdogo wangu.
Hiki ni kiapo, kiapo. Hiki ni kiapo, kiapo, kiapo. Hiki ni kiapo.
Tawile. Mganga. Aya.
Aya, aya, aya. Tawile, tawile.
Mganga,
Tawile.
si tumekuja, nimemleta rafiki yangu ana matatizo. Kwa hiyo tunaomba umsaidie.
Tawile. Umefika kwa mganga Matola. Aya.
Mganga, mimi nina shida, naomba unisaidie.
Tawile, tawile, tawile.
Yaani huko nyumbani niko na mwenzangu. Yaani kiufupi tumeolewa na tuko wanawake wawili, tumeolewa na mwanaume mmoja.
Aya.
Ila sasa huyo mume wangu naona kabisa tu upande mmoja. Yaani anampenda yule mke mkubwa. Kwangu mimi hana muda.
Aya. Yaani kwamba haunogi. Unataka kunoga wewe, si ndio?
Ndio.
Hapa utanoga. Mganga Matola, Mganga Matola. Itikia tibu, sawa? Mganga Matola, Mganga Matola,
Tibu.
Tibu.
Mganga Matola, Mganga Matola, Mganga Matola, mganga.
Tibu. Tibu. Tibu.
Nitatibu, sawa?
Sawa mganga.
Basi nisaidie mganga. Yaani nataka nimiliki mume wangu chochote na yeye nitakachomwambia awe anatii.
Muda kukufinyanga kama anavyofinyanga nyungu. Hii ni nyumbu, nataka unishike hivi, si ndio?
Ndio.
Mama utanoga. Mama utanoga kweli. Sitaka kunoga. Sitaka kunoga.
Ndio mganga.
Haya, hilo limeisha mama. Aya. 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 Shikia. Hii ndio tiba yenyewe. Yala. Mganga mzimu, mzimu Matola. Mzimu Matola, umekubali. Sawa.
Sawa mganga.
Umekubali kuwasaidia, sawa.
Sawa.
Sawa mganga.
Nitawapa tiba. Ila msikosee. Masharti yake sio magumu, sawa.
Tumekuelewa.
Shikia hiyo mpaka nitapokuambia acha. Sawa.
Sawa.
Dawa mahaba dawa, jini mahaba dawa, mzimu mahaba dawa. Mapenzi jamani, mapenzi. Kuoa wanawake wawili wawili afu una besemu moja ifuliweje? Haya bwana, haya. Mnaiona hii?
Tumeiona mganga.
Mnaiona hii?
Tumeiona.
Mnaiona? Hii ni tiba, tiba komesha kwa mapenzi na mahaba.
Tunaiona.
Tiba komesha kwa mapenzi na nini?
Mahaba.
Na mahaba. Ukifika nyumbani kaisemele mambo yako yote kwamba upendwe, ufanyaje, ufanyaje, vyote fanya sawa, na utapendwa kweli kweli kama pesa inavyopendwa, sawa.
Sawa mganga.
Kisha hapo usikose kunitaja Mganga Matola. Ukitaja hapo nitakusaidia kweli, sawa.
Sawa mganga.
Usikose.
Sawa mganga.
Tawile, tawile. Hatari. Tawile, mnaweza kuondoka. Tola, ngoja niwasindikize kwa macho. Mganga Matola, Mganga Matola, aya, Mganga Matola. Usikose masala hichi. Unitaje. Mganga ya. Hata kama ndio uganga wenyewe kwa hivi. Mizimu nitaikosea bure, lakini binti mzuri wewe. Hatari. Binti mzuri analia na mahaba kaka huyo naona kaka huyo. Awe. Mzimu ule nitakosea. Haya, ila.
Yamenikuta, yamenikuta, leo najuta, yamenikuta, ni mwenzenu nayakumbuka, yamenikuta, yote niliyoambiwa, yamenikuta.
Rafiki yangu, asante sana kwa kunipeleka kwa yule mtaalamu.
Shoga yangu hata usijali. Lakini tu usisahau masharti. Maana mimi mganga Matola namwamini na sifa zake zimesifika hapa mtaani kwetu.
Kwa nikienda kufanya hii dawa tarudia tena nitapendwa?
Shoga yangu usijali.
Ambie.
Nashukuru sana. Hey.
Usijali shoga yangu. Nipo bado na wewe, nitakusaidia kwa kila kitu.
Asante shoga yangu. Wewe ni rafiki mzuri sana.
Basi sawa, naweza nikakusindikiza.
Twende kafanye fanye, sije nafika nyumbani na yeye yuko.
Kwanza maneno ni sumu ya maisha ya baadaye, unaweza ukasema usitimize. Mwazani akasahau aliyoyasema, akafanya tofauti alivyoahidi.
Hey, kama nakuona vile maana. Kuna nini leo? Maana naona unatabasamu mtoto wa kike, nahisi limekuja kitu.
Mwenzangu, unavyoniona hapa, nimetoka huko kumsindikiza mke wa Shabani.
Mke wa Shabani? Maana wako wawili, hata simjui ni yupi hapa.
Si huyu Mwazani?
Mwanzani huyu huyu namjua mimi. Haya, kafanyaje sasa? Ulikuwa unamsindikiza wapi sasa?
Ndoa. Ndoa si ndoa shoga yangu. Nimetoka huko kwa mganga Matola.
Ha? Mganga huyu Matola huyu namjua mimi. Haya, kufanya nini sasa?
Ndoa yake, ndoa sio ndoa. Huyo mume wako kutwa kucha kwa mke mkubwa. Hamsamini, hamjali. Kwa hiyo kaja hapa kunielekeza matatizo yake, mimi nikaamua nimsindikize huko, kapewa dawa zitumie.
Ai, kwa hiyo wewe sasa umekuwa mama msaada kusaidia ndoa za watu. Haya, mwenyewe limekushinda kuolewa. Unasaidia yaani unasaidia watu ehe, kulikoni sasa? Udugu pole.
Shoga yangu, hapa nilipo nimemsindikiza huko ili mradi tu nipate cha kutangaza.
Kama nilijua. Nini kushangaa sasa? Haya sasa, huyo si Mwanzani. Kwani si alikuwa anatamba yule jamani? Oh, mimi tunapendana na huyo Shabani, si hivi na hivi.
Ndio hivyo.
Jamani, kakata Joni hivi hivi mtoto wa watu. Ni kwamba alikuwa anateseka vibaya mno. Eti mimi nitakuolewa na Shabani, nishachumbiwa. Kwa ndoa ipi sasa hiyo ishamshinda.
Wewe umeona wapi marafiki wanaolewa na mume mmoja?
Mimi nitakushangaa sasa. Eti sema olo wenyewe tumekubaliana. Jamani, kweli. Asante ndugu. Umenifikishia hapa kifua baba kimekuwa chepesi.
Wewe tena.
Sasa kumbe
Usubiri matokeo ya dawa. Kama yakienda vibaya ndo useme umekuwa radio mbao, yani una kuto kutangaza.
wewe. Sasa mimi nashindwa. Baba nitaliangalia likiwa jepesi. Naweza nikalitoa. Nenda kumalizia kazi zangu ndani, nikimaliza hapo kiguu na njia baba, kama unavyonijua. Linapita linasambaa. Sawa?
Subiri na mimi nije huko huko ndani.
Hiki ni kiapo, kiapo, hiki ni kiapo, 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 hiki ni kiapo, kiapo, hiki ni kiapo. Kwanza maneno ni sumu ya maisha ya baadaye, unaweza ukasema usitimize. Kwanza maneno ni sumu ya maisha ya baadaye, unaweza ukasema usitimize. Mwazani akasahau aliyoyasema, akafanya tofauti alivyoahidi.